Na mtakuzungumza na Boss Lady kwa utaratibu aweze kutueleza labda pengine kwake, maanake amekuwepo, yupo na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwepo. Kazi umeweza kuifanya sana, umeanzia wakati labda pia redio haina utamu kama wale ambao wanakuja wakapata utamu, kuna changamoto nyingi zaidi. Una yapi ya kuambia wale watu ambao wangetamani kuwa kama wewe ama wangetamani kuwa watangazaji kesho na kesho kutwa?
Niongee kwa Kiswahili. Radio ni nidhamu. Nilianza wakati nilianza like miaka 20, wakati bado niko college, mambo yalikuwa tofauti sana kuliko na vile iko sasa hivi. Hiyo nidhamu ya kujua kwamba unajua jina lako litakuwa after some time, utakuwa unapita mahali unaambia mtu habari yako, anajua huyo ni Jerida ile wa Radio Citizen. Lazima ukuwe na hiyo nidhamu ya kujua kwamba hii ni kazi ambayo nafanya, kesho naweza toka hii kazi, na unakuwa na nidhamu kwamba unajua radio itakuhitaji wakati wote, unapigiwa simu uje kazini, utafanya kazi odd hours, lakini pia kuna wakati ambao unafanya kazi very few hours. Kwa hivyo lazima ujue kwamba wakati ambapo uko kazini, uko kazi, sio kiburi kianze kukuingia. Kitu ambacho hutusumbua sana ni kiburi, kwa sababu umejulikana na watu, unajua watu wengi wanakujua, wanakutambua, wanakupigia simu, wanakutafuta. Hiyo ikishaingia kwa akili yako, unajua kwamba mi ni mkubwa, mi natambulika. Hiyo mara nyingi ndo nimeona inavuta watu chini. Mtu ambaye nyota yake ilikuwa inaanza kung'ara inaanza kudidimia, kwa sababu watu ambao wako na talanta mara nyingi huwa wanafikiria kwamba ni yeye tu. Utafikiria kwamba ni mimi tu niko na hiyo sauti, ni mimi tu naweza tangaza vile nafanya. Ah, wasikilizaji wananipenda, nikiingia kwa redio wananipigia simu, wananitumia SMS. Unajisahau, na ukishajisahau hivyo inakuwa ni vigumu sana hata bosi yako kuweza kufanya kazi na wewe, nidhamu yako inapotea. Utaenda huko nje unapata unapewa vitu vingi vya bure, unavichukua, mara ulevi nini. Hivyo ndo vitu ambavyo vinafanya mtu ataanza vizuri kwa redio, lakini kwa sababu ya kukosewa nidhamu unakuta umepotea na talanta yako inaisha hivyo hivyo.
Na nafikiri umeweza kupata ushauri wa maana sana kutoka kwake Jerida kwamba una umaarufu unapokuja kuwa nao makini sana. Watakupenda leo, lakini kesho mambo yakianguka, itakuwa ni tatizo. Maanake wapo watangazaji walikuwa wazuri zaidi, lakini hivi sasa hawapo tena, wamebakia zilizopendwa kwa sababu ya nidhamu haikuwa vizuri, labda akafutwa kazi baadaye ikawa shida. Shukran sana Jerida kwa muda wa kuweza kuzungumza nasi na kuweza kutoa ushauri kwa vijana ambao wanakujia. Hapa ndipo ambapo ni kichwa ambacho kinaumia sana kuhakikisha kwamba vipindi ambavyo vinakwenda hewani ni vipindi bora zaidi. Kwa hiyo ndio mchango mkubwa.
Radio number one jamani, si mchezo. Kuongoza radio number one ni tofauti na kuongoza radio nyingine, kwa sababu watu wengi wale ambao wanaongoza radio sasa hivi wanaangalia Citizen inafanya nini, wanakuja kukopi, unaona? So wakisha kopi kile ambacho unafanya unabadilisha. Kwa hivyo lazima kila siku unakaa unafikiria, unabadilisha mambo kila siku. Kwa hivyo kuongoza radio number one jamani, inahitaji nguvu, bidii na timu kubwa ya Radio Citizen ambao wote wameembrace Radio Citizen. Watangazaji wa Radio Citizen kwanza wamejitolea, wanapenda kazi ambayo wanafanya, ndio inatuwezesha kubaki mahali tuko siku zote. Wanasema Radio Citizen inakuwa number one.
Na semi kitu ndio hivyo, na ndio maana kitambo alikuwa hakuna kipindi hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Alikuwa wanazungumza kuhusu masuala ya kijamii na masuala ya taifa, lakini hivi sasa unaweza kuona kwamba kuna reggae. Ni mabadiliko ambayo anayazungumzia hapa ndani. Wakishaondoka itakuwa ni zamu yake William Tuva, DJ Flash, Celia Mutabi wakiingia katika mseto.